Maswala ambayo tunahisi kwamba haya yanafaa kupigiwa upatu. Kuhusiana na swala hili, bomba letu la leo msikilizaji la kuweza kuangalia ni kwamba bado swala na kauli ya kinara wa Azimio Raila Odinga inaonekana kuweza kuwatishia wale wabunge, kwa sababu unajua wabunge na CDF lazima ni wao kwa wao, sawa? Kwamba mbunge na CDF anajua kwamba CDF ndio ina play role kubwa sana katika hatamu yake ya uongozi. Nilivyokueleza jana ni kwamba wabunge wengi katika njama na wakati mwingi sana wakitaka kunyang'anywa CDF walikuwa wanajitetea, wanasema kwamba hii ndio inatuleta upatanishi kati yangu na mwananchi. Kesho mimi nitamfikiaje mwananchi kama kweli CDF yenyewe haitakuwa ama haitanisaidia katika swala la uongozi? Kwamba leo hii unapatana na mfano mbunge ameshafika katika eneo bunge lake, huyu mbunge anahitajika afanye swala moja, mbili, tatu, na mara nyingi pia inakuwa ni wananchi tu ambao wanamsukuma huyu mbunge mpaka anafikia pahali ambapo pia naye anahitaji kitita cha pesa. Wewe kwa mbunge haukosi kuingia asubuhi, haukosi kuingia jioni. Oh, nimekuja kukuona mheshimiwa, niko na shida fulani. Oh mheshimiwa, nimekuja kukuona kwa sababu ya hii na hii na hii na hii. Unasahau kwamba huyu mbunge kazi yake ni gani? Kazi yake ni oversight. Hatukatai kwamba ukiwa na tatizo unafaa kumfikishia, lakini iwe ni tatizo ambayo pengine inahitaji sera kuwekwa. Lakini mara nyingi inakuwa ni tatizo ya mbunge, mimi najua kwamba una nafasi fulani na fulani na fulani, hebu niwekee mtu wangu hapa, hebu nisaidie katika kazi fulani, hebu nisaidie katika kulipa hata school fees. Kwa hivyo wabunge wakakaa chini wakaona, sisi ni kama wananchi hawatuelewi, basi wananchi nao watupatie pesa, sisi wenyewe tuwe na nguvu ya kuweza kuona kile ambacho tutakuwa tunawapa. Basi ndio maana CDF ikaweza kuwekwa. Nilivyokueleza, wazo lake halikuwa mbaya, ilikuwa ni wazo kwamba huyu mbunge aweze kuwafikishia wananchi pia ile huduma, kwa sababu pia naye ana ile wanapatana na wananchi kila wakati, anajua hapa panahitajika, hapa hii inahitajika mahali fulani. Lakini kuna baadhi ya wabunge ambao walipata pengine kitu kama hichi kikiendelea, wakadhania kwamba ni haki yao, wengine wakageukia kwamba wakakuwa kwamba ndo pesa hizi za CDF. Ukiangalia mfano katika ripoti ambayo inatolewa na mkaguzi wa fedha kila wakati, ikiangaliwa matumizi ya jinsi bunge zilivyotumia pesa hizi, mara nyingi inapatikana kwamba bunge ama wabunge hawakutumia pesa hii inavyostahiki. Mbunge alipatiwa shilingi milioni 200 mwaka mzima, alijenga tu fence katika shule fulani, alikarabati shule moja, hiyo aliipiga picha akaiweka kila mahali, ikaonekana ni kwamba amefanya miradi kubwa na pesa hizi hizi. Kwa hivyo sasa kumeanza kutokea ile mjadala kwamba kweli ya hawa wanastahili kupata pesa hiki ama pesa hii inafaa kustahili kupatiwa ama namna gani? Kwa hivyo naona bado ni habari ambazo zinagonga vichwa vya habari, hasa wabunge hivi sasa wakidai kwamba wanadai mgao wa fedha yenyewe, kwamba walipatiwa the first quarter, hawajapatiwa another quarter. Kwa hivyo hivi sasa wanaisukuma sana Treasury wakiwaambia kwamba kuna pesa ambazo tunawadai mpaka sasa. Inamaanisha kwamba ni swala ambalo linafaa kuangaliwa kwa ukweli zaidi. Je, hawa wabunge wanastahiki pesa hizi ama namna gani, msikilizaji? Kwa hivyo bado ni swala ambalo naliona kwamba linafaa kutiliwa mkazo. Ni katika bomba la siku. Bomba lingine ni kuhusiana na huyu naibu rais Rigathi Gachagua ambaye naye anasema kwamba maisha yake yamo hatarini. Maisha yake imo hatarini, kwamba amekuwa akifuatwa na watu ambao wanataka kumtoa uhai wake kwa sababu ya kauli zake ambazo amekuwa akizitoa, na yeye mwenyewe ameshasimama na kusema kwamba mimi mnitambue kwamba mimi ni mpinzani, na mimi kama mpinzani kazi yangu ni kuhakikisha kwamba naangalia inachofanya serikali. Lakini tunavyojua kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawafurahii kwamba kusikuwe na mtu ambaye yeye kauli zake zinapinzana ama zinapingana na serikali. Yeye anavyosema ni kwamba hali yake imo hatarini, na aliweza kuandikia barua Inspekta Jenerali wa Polisi akitaka kwamba waweze kuangalia maslahi yake ya ulinzi. Tunavyojua kwamba huyu ni kiongozi ambaye ana ushawishi mkubwa na kweli anahitajika kuweza kuangaliwa maslahi yake. Kwa hivyo ni swala la kuweza kufuatilia, je, ni kweli maisha yake iko hatarini? Kama iko hatarini, anafaa kuangaliwa kivipi? Si mara moja au nyingine ukampata kiongozi leo hii amesimama akasema kwamba leo hii natishiwa maisha, kesho kesho kutwa tukashtukia hayuko, kwa sababu swala lake la usalama halikuangaliwa vizuri. Swala lake la usalama na wale ambao wanahusika katika kuweza kuchunga ile usalama wa kiongozi huyu haikuweza kuangaziwa kikamilifu. Kwa hivyo ni swala ambalo linafaa kuangaziwa tena kikamilifu, na tunataraji kwamba wale wahusika wanaweza kuangalia na kuweza kutathmini jinsi ya kuweza kumpatia ulinzi huyu kiongozi. Msikilizaji, ukiendelea kuwa nasi dakika 34 baada ya saa 2, msikilizaji, mimi nikikuuliza tu wewe unahisi kwamba ni habari gani pia upande wako ni habari ambazo ungependa ziweze kupatiwa kipaumbele hata zaidi, msikilizaji, kipaumbele hata zaidi upande wako ni habari gani ambao unahisi kwamba pengine unahisi anafaa kuangaziwa hata zaidi, msikilizaji, tunaweza kusemezana naye kupitia 0727444454 ama 0738648881. Nambari za harafa ni 0783444454. Nieleze papa hapa msikilizaji, tukiendelea na bomba letu la siku.